As I said, I could not protect it because I also wanted a baby through a lot, and it's taking me a lot to bring her up. But I thank God she's surviving. Unajua hata naona watu wakisema kwa comment ati kama kuteseka ni hivi then.
Hi guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Faydee Kenya, and today niko maeneo ya Thika. Nimeamua nimtafute baby mama to KRG. Nataka tupige story naye ndo atufafanulie 1 2 3 cause KRG aliweza kudeny everything. So guys, without further ado, allow me to let my guest introduce herself. Hello, hello, how are you?
I'm good.
Unajisikia aje?
Niko tu, niko poa.
Ebu tuambie, you came out, actually nilikuwa na pale TikTok, you posted that the baby is KRG's. Ebu tuambie mlipatanaje na KRG?
Okay, it was last year but one, November date 15, pale Casavera. Unajua anasema tukupatana Casavera, but I will still insist it was Casavera date 15 November. No. Then from there, so we met from there, story here, alituma nani bouncer akaniita. My friend had an event on that day, birthday event. So venye alituma bouncer, mimi nikaenda. Then we talked here and there. From there, my friends had to leave and they left me with KRG. So after they went, I just told KRG that because my friends have left me behind, you are the one who is going to take me mpaka kwenye wanaishi. And the place kwenye wanaishi ni wapi? Roysambu. So si ati venye kwanza nimesikia nakataa ati Roysambu hawezi enda BNB za Roysambu. But sasa BNB hakuwa anaenda ati ya Roysambu, alikuwa anaenda kunipeleka kwa hao marafiki zangu because yeye ndo alifanya wakaniacha. Then from there nika nini, tukaenda nini BNB sasa hapo hiyo Roysambu Savo. Yeah.
Let me ask you, before hata mpatane na KRG, were you dating before?
Yeah, I was dating.
So at that moment mlipatana na KRG, ulikuwa na mtu?
Eh, we were dating, but it was not that, I think it was a complicated relationship. Yeah.
Okay, KRG aliweza kusema kuna brother yake alikuwa anachukua magari zake, anaenda na kati ya madem, anawadanganya kuna KRG, yeye ni KRG. Pia alisema kuna dem.
Ah, huyu mwenye wanafanana, mwenye alikuwa anafanywa interview juzi na kale ka kijana. Yeah.
So akasema hata kuna dem fulani mwenye walifanya wakakosana na bibi yake sana, alipigia bibi yake before ex-wife that is, akampigia bibi yake akamwambia ako na ball yake, but ikakuja kusemekana, ikakuja kujulikana baadaye akuwa yeye. So pengine we labda ulipatana na brother yake.
No. Unajua hata kama wanafanana kuna zile characters utajua huyu ni brother yake na huyu ni KRG mwenyewe. So I don't think they look that alike as they are saying. So me I know it's KRG, not the brother.
So ebu after ball, after umemwambia, yeye alireact aje?
Aliniambia atakuwa responsible for everything, but I have to play low because ako kwa limelight, like sifai kuchachisha nini nini vitu kama hizo, unaona? Akaniambia if I will cooperate atakuwa responsible. If I will not cooperate he will not. So I decided to be silent and all that. Mpaka akanisupport mpaka penye sasa nishapata hadi mtoto. Akanisupport kiasi kiasi. Then akaenda akanyamaza sasa kabisa. From there my siblings ama my family had to tell me to do away with the person. Like mtoto atagrow tu regardless. They will support me penye wataweza. Like hatufai kushinda tukivurutania mtoto because the baby might or may be affected. Unaona? So after sasa juzi nimeona story ya Mama Yvonne and another lady, bado kuna kasichana pia kalitokea pale kwa Kipawa TV, niliona akihojiwa pia akasema ni wa KRG. And to my shock, their daughters wote ni madaughters wote. Then KRG mwenyewe anasema aje hana wasichana, he doesn't have any daughter. So I said hata wangu ni msichana. I should raise this issue, akideal na wale adeal na zote. Juu yeye anasema hana wasichana na wote ni wasichana wametokea, then how is it? Unaona? Yeah, that was the story.
So venye alikuja hosi, you mentioned alikuja hosi when you gave birth. Mliambianaje kwa hosi? Ama alikupromise nini kwa hosi?
Actually he just said that niambie wazazi atakuwa responsible. That's the thing he said. So hajai kuja hata kumeet wazazi, but wazazi wanajua ni yule mtu, but they have never met. Yeah.
Washaiongea na wazazi? Even on phone call?
No.
No, mimi ndo nimekuwa nikicommunicate. Eh.
So
Wazazi ni they were just fed by what I'm telling them, not what KRG was saying, yeah.
So mtoto amezaliwa, umeenda home. At what point did you mute kabisa ukaona eh, huyu msee ni kama ana shughuli?
Mtu huyo akiwa 2 months.
So ulikuwa una try ku communicate naye?
Sasa unajua kwanza penye ilifika sasa ikakuwa like conversation, communication imeenda missing ni after nimetupa simu. Juu kaa saizi natumia a new phone, haijakaa sana. Then to my shock, nilijaribu kureplace ile sim card nilikuwa nayo ikakataa juu ilikuwa ya kitambo kutoka nikiwa high school. Juu nimeireplace severally, ilikataa hata niliwapea hiyo namba jana, they called me. Niliwapea that same number. Haya, akiangalia kwa M-Pesa zake anaona hiyo jina ilikuwa inakuja ya M-Pesa Naomi, but anasema ati the date hazivali na venye mimi nasema. Unaona? So mimi nikamwambia baada ya story mingi, si heri tu tufanye DNA then approve ako innocent. Juu sasa watu mimi ndo wananirebuke, hey, you are clout chasing with KRG, you want to find a name with him, all that, unaona? But siwezi kuwa crazy tu niamke asubuhi then I just raise an alarm, oh nini nini, unaona? Pia it's not good and it's not healthy for that little baby. Yeah.
With everything that is ongoing now kwa online and everything, I'm pretty sure wazazi wako si wazee. Nikikuangalia naona you're young. Wazazi wako si wazee, niko sure wanaingia mtandao.
Ni wazee because I'm the last born.
Oh, you're the last born. But I'm pretty sure wanaingia online, wanaona zile mambo zinaendelea. Wako wanasema vipi kuhusu everything that is happening?
First video they were shocked. They were shocked and they asked me, "You started again issues za ule mtu?" Hivyo hivyo ndio waliniuliza. Nikamwambia I had to do that because naona issues zina arise daily ama every morning on the same person. So I said, why not? Because the same person is the same person I have a kid with. Then I have to raise an alarm ndio akideal na zile adeal mpaka na ya huyu. Yeah.
Are you working at the moment?
I'm not working. I'm just at home. Since I was pregnant, I just had to stop. I'm a teacher by profession, but I had to stop everything. Mom actually ndo alikataa nirudi Mombasa venye alijua niko na ball juu nilikuwa nafunza Coast regions. So akakataa nirudi Coast, nikae hapa, maybe she take care on me in one way or another hadi nika give birth and all that. Then from there, you see the baby needs a lot of attention. Another thing, the baby needs the mother the most. So singeenda ati niachie mtoto maybe a nanny or mommy. You know, my mom is not that young. My mom is at 68, my dad at 75. So sikuwa nataka pia kuwa burden ati nawaachia mtoto mdogo anawalilia usiku hawalali. I just took it as my responsibility, as my burden, and I had to stop everything just to raise her. So hata wale wenye wanasema sijui nimekuja juu ya YouTube, YouTube nilifungua like 5 months ago, kitambo sana, unaona? Because of course nilikuwa I'm just at home, saizi niko so free. So sistangu hadi ndio alicome up na hiyo idea, because you are so free at home, you can open a YouTube, maybe do one or two things there, here and there, and maybe in one way or another itakuja kugrow in future, ikusaidie kulea hata mtoto ukiwa tu hapo na mtoto wako, you are giving your baby attention, at the same time you are running somewhere, unaona? So that's when I had an idea of opening that YouTube channel, na hata imekuja kufika hata 1000 juzi.
So now that you're not working, who is supporting you financially? Unajua mtoto ana need a lot of care of this food, these pampers and everything.
Yeah.
Who is taking care of the bills?
I can say it's my family. That's from my mom, from my elder sisters, because nimekwambia mimi ndo last born. So hakuna mtoto mwingine hapa chini. Na mimi ndo tu nilikuwa hapo under mom's umbrella. Like hao wengine ni watu wako na familia, wako na makazi, all that. Yeah, so they just walishika mkono mpaka sasa wakaniambia mpaka mtoto afike one year, then we will let you go now and maybe hustle or do something.
Maybe Vicky can ask a question.
Okay, and maybe right now unajua watoto wa KRG wametokea wengi sana. Watu wanasema, "Oh, mara huyu ni mtoto wa KRG." How do you feel, or maybe how can you talk to Kenyans when you wanna feel like you're clout chasing, and how is it affecting you?
Actually, it's affecting me emotionally because for now I'm somehow mentally drained because unapata clout from this side, wengine wanakusupport, yes. So many people pia have come through. So many people have come through in one way or another. People have supported me. Wengine wameniambia I will maybe buy some things for the baby. They are there with having sympathy on the baby, unaona? Haya, wengine wako hapo wanasema, ah, unatafuta jina na KRG and all that, nini nini, ati find a life, unaona?
So it will affect you definitely, it will affect you juu hata sometimes unajaribu kukula unashindwa. Because you know the truth by yourself. Wengine wanaenda pale wana comment, "Oh, I'm the nini, I'm the father, I'm everything," you see. Ina affect vizuri, ina affect vibaya sana. Let me say that, yeah.
So as a mom, I know a lot has been said pale online. Ni message gani hiyo ama ni comment gani moja uliona hadi ikakuvunja moyo kabisa kabisa?
Niliona hii ya ati wewe kwanza unakaa sura ngumu kama kesi ya shamba and KRG cannot deal with us, such a woman. Unaona? So I told them ni sawa. Unajua mimi hata nashindwa nitawajibu aje, and I'm choosing to be quiet because nikijibu definitely I will answer them in a rude way because it is also affecting me and hurting me at the same time, unaona? Because you can't expect kwani yeye hakuwa anaona akifanya hivyo, unaona? Na ni sawa, of course maybe when I was nitasema aje, wakati nilikuwa kadem na saizi venye mimi ni mzazi, there are two things different. Saizi maybe I have baby fats and all that. Maybe that time I was petite, you see. So people are not getting that in a right way. Maybe hawaja get watoi. And maybe unapata to my shock mwenye anaongea hivyo ni dem.
So unafanyaje ku overcome all that? I know it's a lot. Umesema hata sometimes unalemewa kukula. Ni kipi kina what keeps you going?
I'm just being me, like I'm just choosing to be silent. Na kukaa don't care. Unajua hii life ukicare sana, people will watakukanyanga baka kwa kichwa, unaona? So you just choose to be silent and be you, do you, all that. Yeah.
And also right now, of course, KRG amepata kusikia hii story and at some point ni kama anapinga. How does it feel like KRG anapinga hii story zote? How has it affected you? And maybe can you utuambie story na DNA maybe if mmepanga kufanya?
Okay. KRG jana we talked. They called me. Akasema yeye hakumbuki kitu kama hiyo, na akasema kama mtoto angekuwa wake actually haezi tupa mtoto msichana juu hata hana mtoto msichana. That's the thing he said. Na akasema akaniuliza hadi mambo na details about certificate, nikamwambia the dad side it's XX because at the moment hakuwa hapo nikichukua birth certificate, na unajua mambo na Huduma Center and something to do with government issues, they have to follow up, unaona? So they had to write XX. So mimi nikamwambia the simple thing maybe they can do ama we can do, it's a DNA and maybe he solve everything if he want to be taken as innocent in this issue, ama mimi wanichukulie kama mimi ndo maybe nasema mambo zangu, unaona? Juu watu huko nje wananitadi mimi ni wazimu, nimekuwa mwenda wazimu, watu wananitroll, but it's life.
And KRG venye anakataa, we personally una feel aje?
Si feel poa, na pia at the same time siwezi mforce akuwe responsible because at the end of the day the baby must survive regardless. I have to raise a kid, unaona? Siwezi achilia mtoto ama siwezi kubali venye watu wanaongea ini affect mpaka kuraise mtoi. At the end of the day my family will still support me mpaka wakati nitapata kazi ama wakati nitarudi kazi. Yeah.
Now that your family is supporting you, ni kipi kilikupush, kinakupush hadi right now utake kufanyia hiyo DNA, utake KRG to take responsibility?
You know what, like you know the baby is growing day by day. Na mwisho wa siku mtoto atakuuliza who is the dad. Ataenda huko shule maybe when they are playing watasikia watoto wengine wakiita mababa zao, atataka pia hiyo father love, unaona? Hata the big issue hapa ni being present, unaona? Money is not everything because you can have money but you don't have peace of mind, unaona? So unajua watu wanasema maybe naenda pesa ati za KRG, unaona? Money is not everything. That's all I can tell people. Like the big issue here ni akuwe present, ajiavail kwa mtoto. Unajua as much as the baby needs my love, she also need the father's love. Yeah.
Unasoma?
Okay, and sasa maybe hii situation yote imetokea, right? Have you been in contact with the other baby mamas wenye wana claim, and would you love your kid to meet KRG kids na au wengine?
Okay, at the moment washa meet na aka huyu kijana mwenye anaitwa, hiyo jina hata ni ngumu. Huyu kijana mwenye alikuwa wa TZ washa meet. So Hao wengine mimi bado sijawameet. I even don't know KRG's baby mama. I even have no any contact with them, you see. Because of course, kwanza saizi unajua mambo na baby mama, there will be a bitterness in between. Because they will be like, huyu hadi huyu mdogo. Kwanza nasikia KRG akisema ameingililiwa sana juu huyu mtoto ni mdogo sana. So mababy mama wamemrebuke nini. How does it happen uko hadi na mtoto mdogo? Wale wengine tunaweza elewa basi hizo miaka ni za kitambo hata before tupatane. What about the little kid? Unaona? So mi sijapatana na wao, but wakakuja pia maybe if they might wish to meet the baby, it could be nice, but juu KRG maybe anaweza wa influence, maybe waamini the baby is not theirs. Mi sina issue. I just take care of my kid because I love her so much. At the end of the day, I love the baby so much. She's my peace at the moment. Yeah.
Now, KRG aliweza hakufanya DNA na Yvonne. I think uliona kitu kama hiyo, but aliweza kusema, yeah, alisema ata take responsibility.
Yeah, yesterday.
What if akatai DNA na amue ku take responsibility? Is it okay with you?
Okay. Mi hata responsibility hapa si sana. Do you know anaweza sema hata maybe anaweza tumanga support and all that. At the end of the day hajiavail. It will not make sense. Unaona? Juu the issue hapa it's the baby, not me. Not money. At the end of the day, not money. But the baby needs that attention, that love. Yeah. So, I think the best thing could be if amekataa kabisa, akatae tu totally mpaka everything. Na akikubali, basi akubali being present and responsibility. That will work good.
So wewe unago na DNA pia?
If atakubali, then I'm good to go.
And Wakenya wenye wanafikiria ni clout, can you assure them when the DNA comes out maybe haitakuwa ati oh ni clout na nini?
Yeah, mi hadi ndio nashangaa, what if the DNA comes out positive? What will they say? Will they come back saying sorry? Ama what will they still come back rebuking me? Ama will they still go and rebuke KRG? Like unajua mi nawaambia aje, they wanyamaze, like wakae tu pale wagoje, si kujudge. You know they are very quick in judging and trolling. But they have no idea, hawakujua tulipatana aje, hawakuwepo, unaona? They are there talking and maybe they don't know anything. So I could just tell them to keep quiet, wa relax, wagoje, if in case it shall happen tufanye DNA, then the result will be out. Then they are free to judge by then. Yeah.
Mi nataka nikurudishe nyuma kidogo. The moment mlipatana na KRG and then mkaenda kwa Airbnb and then you had your moment. We have emergency pills. Maybe ikukuja kwa akili yako that you should take emergency pill.
One thing with me, I've never used those things, and I could never do that. And another story that people don't know there outside, I once had an issue with me yenye ilikuwa imeni affect ya tumbo, mpaka naambiwa aje naambiwa na gyno I will never conceive.
What was the problem?
You see, I had infection, like something like nilikuwa nasumbuliwa na fibroids, unaona? So ilikuwa imefika place mpaka they had to wash my uterus and all that. So the gyno ended up saying that I will never conceive. Unaona? Because of they had treated me like a year bila hiyo issue kuisha. So then how comes mimi nipate ball then tena niende kukimbilia pills, and I also want to feel that I have the baby in my life. I have a baby in my life because of course the happiness of a woman is having a kid. Unaona? You can be very pretty, but with no kid, people will be just talking and pointing on you. Unaona? So I feel so proud as per now, as we are talking now, I feel so proud every day. Maybe naenda nje naambiwa, "Oh, you have a beautiful daughter, you have a beautiful baby." I feel good and proud. Hebu niambie sasa kama nilimeza hizo pills, then in future when it comes to a time maybe I have a good husband and everything, then the husband wants a baby na nikose. Don't you think that it will also affect me forever? Yeah, then that is it.
So you don't regret anything, meeting KRG, not taking pills.
I don't. I don't regret. Kwanza for the fact that I have a beautiful daughter with me. Okay, I'm not taking it as a pride, but I'm happy. Yeah. I'm happy because kuna wenye pia wanabebanga mimba and they don't end up well. Maybe they don't even conceive the baby well. Ama maybe they get a baby with issues. So I just appreciate and thank God so much for the fact that he has taken me and for the fact that he has taken my daughter. Yeah.
Unajua ukisema hivyo watu watakuja pale nje waseme you knew what you were doing, you knew ukipatana na KRG utapata mtoto wake and everything. Uko naye pia kusema.
Let me ask, who was supposed to be responsible that day? Ama who, kama yeye hakuwa anataka hivyo, I think there are so many ways of not conceiving, of not making a lady to conceive. Yeah.
But you should take care of yourself, you remember?
I know, but as I said, I could not protect it because I also wanted a baby.
Oh. So from the beginning you wanted a baby.
You know, after gyna ameshaniambia ati huwezi pata mtoto, what will link in your mind?
So you were scared.
Yeah, I was scared. I was traumatized in a way. Actually, I was crying daily. Alafu I was that person. Unaona, si nimesha kwambia mimi ndo mdogo kwetu. Kila mtu ako na watoto, wanasha kuja nyumbani, maybe event, they have small babies. I'm so obsessed. Kwanza with baby girls. Brother yangu hapo mwenye nimefuata alikuwanga na kasichana. So after amekuja nyumbani event, ashakuja na mtoto. Ni baby girl kwanza, na feel vibaya nikikumbuka what the gyna said, then I used to cry every time. So in my mind I was saying, if in case God comes through and maybe I get pregnant, I will never regret for the same. Yeah.
And okay, maybe just tukimalizia, we wanted to know, wewe ungependa mtoto wako ya 9-month old asaidiwe. Maybe in what ways would you love KRG to come in? Maybe ukitupatia example, maybe umwambie if it's visiting the kid ni aje ama ni in terms of what?
Okay, visiting the kid, I have no issue with that. And also, it could be very nice actually visiting and maybe unajua akisha meet atameet hadi wazazi juu niko nyumbani. Then when it comes to supporting the kid, I think it's almost everything. Saizi Pampers, you can also tell they are very expensive. When it comes to formula, it's very expensive, and she's taking formula because I think out of being stressed a lot, I lost my milk. So the baby usually take formula. So from there, I think you can tell, eh? You can tell in your mind I'm going a lot, I'm going through a lot, and it's taking me a lot to bring her up. But I thank God she's surviving. Unajua hata naona watu wakisema kwa comment ati kama kuteseka ni hivi then. So yeah, I think I'm done with answering you guys.
So guys, things zimekuwa tough. She's so emotional, but allow me to kuuliza swali ya mwisho. What message do you have to KRG?
Like tupatane tu tuongee one on one because via the phone call it's not making sense. Yeah, I think one on one could make sense a lot.
A message to your baby girl, because you know internet doesn't forget and she's growing na mambo zinaendelea zikikuwa more digital. What message can you give to your baby girl?
Sasa nitamwambia aje? Like nitamwambia all maybe I could first say sorry because she'll not feel it good. Maybe I went outside there, exposed her. She will not take it lightly, but I'm sure she will understand. At the end of the day, she will understand. But what I can say is that I'm doing all this because of her.
A message to Kenyans wenye wanakutroll na also wenye wanakusupport at the same time.
What I can say is thank you to everyone who is supporting me, who is positive with me. Yeah, continue supporting me. And for those who are trolling me, I have no words for you. I just want you to sit back, wait, and I don't know what you'll say at the end of the day when the results are out, ama when everything will get to settle down and you get, oh, it was true, ama it was not. So just let them wait.
As much as tu hata tukisema nini, we have, hii ni ya mwisho kabisa. We have single mothers out there, pengine they're going through a tough time even more than kenye una go through.
More than me, yeah.
Yeah. Ni nini unaweza wanawaambia?
I think if they know the baby daddies, it's high time they set an alarm ama they speak it out because unajua mtoto ana grow day by day na atakuja kukusumbua. Hata ukishasema you are a strong woman, you not go out asking for the father, asking for their daddies. Mtoto atakuja tu kukuuliza akisha grow, "Who is my daddy?" Na maybe hata mnaweza kosana juu ya issue kama hiyo, unaona? So if they know the baby daddies wako wapi, wanaweza raise an issue. But kama hawajui pia, there are so many people who outside here surviving without their daddies in their life, and they're still maybe working hard and bringing their kid up. And it's so good being strong. Juu at the end of the day, huwezi tupa huo mtoto. You have to push on.
Thank you so much for gracing our show. Tumeshukuru sana.
Thank you also for hosting me.
Guys, I want you to To tell me. Do you think the baby is KRG's? I'll share a photo ndo mweze kujudge from the photo. Do you think the baby is KRG's? You can share your positive thoughts on the comment section down below. Thank you guys for watching. Don't forget to hit that subscribe button. See you on the next video. Bye.